Naibu Rais Kithure Kindiki ameahidi kumsaidia kiongozi wa UDA Rais William Ruto kuliendesha taifa la Kenya licha ya misukosuko iliyoshuhudiwa uongozini hivi majuzi na kulazimu kutemwa kwake aliyekuwa naibu wa chama hicho Rigathi Gachagua. Akizungumza baada ya kuvishwa taji rasmi kama naibu kiongozi wa chama hicho, Kindiki amedokeza kuwa chama hicho kinatoa kipaumbele kwa umoja wa taifa na yupo tayari kumsaidia rais kufanikisha hilo.
I accept, other than being a party member, to now serve as deputy party leader.
Huku serikali ya Rais William Ruto ikiendelea kujizatiti ili kurejelea hali imara na ya kawaida baada ya kukumbwa na pandashuka hivi majuzi, aliyekuwa naibu rais na naibu kiongozi wa chama cha UDA akifurushwa kutoka madarakani, naibu rais Kithure Kindiki ameapa kumshika mkono Rais Ruto katika maendeleo ya chama cha UDA na taifa kwa ujumla.
I expect to assist our party leader, our party, as he steers the country at the moment. Some of the functions that he delegates to me to I am 16 by our more than 16.
Akizungumza baada ya kuchukua rasmi uongozi kuu ya chama hicho, Kindiki hakusita kuweka wazi misukosuko iliyoikumba serikali ya Rais Ruto hivi majuzi, licha ya chama hicho kuipa kipaumbele umoja wa taifa.
I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in or has been engaged in the recent weeks and months in conversations about identity and who we are as a country. There has been conversations around our nationhood, that our party stands for the unity of our country. I want to assure you my unwavering loyalty to the ideals for which our party stands for. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya.
Kindiki aidha hakuwa mchache wa kuwashukuru viongozi wa chama cha UDA kwa kufanya marekebisho ya haraka na kuziba ufa ulioachwa baada ya kutimuliwa kwa Gachagua.
The last few weeks have been momentous as we went through the constitutional and judicial processes that have led to the change of guard in the office of the Deputy President of the Republic. I must thank you for acting swiftly to make sure that our party does not experience any leadership gaps so that we move forward the same way the other constitutional process of the transition in the office of the Deputy President of the Republic has already been concluded.
Kithure Kindiki akivishwa taji rasmi kama naibu kiongozi wa chama tawala, Gachagua sasa anasalia mpweke wa madaraka, macho yake yakisalia mahakamani kutambua hatma yake uongozini wa baadaye. James Baraka,